Binti mmoja analia sana, muombee. Ameishi katika maisha ya uchungu kwa muda mrefu na baraka zake nyingi zimezuiliwa. Amefunga milango ya baraka yake. Yule baba mtumishi wa Mungu akaenda akamkuta yule binti pale pale, na jinsi ambavyo Mungu alivyomwelekeza, akamwambia, binti yangu, samehe, achilia vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako, alafu Mungu atakufungulia mlango kwa hayo mambo ambayo umekuwa ukimlilia Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Yule binti akakubali, akasamehe, na Mungu akamfungulia milango ya yale alikuwa amehitaji kwa muda mrefu. Wakati mwingine milango ya baraka zetu imefungwa kwa muda mrefu kwa sababu tumeshindwa kuachilia, tumeshindwa kusamehe. Samehe leo ili unapoabudu, ili vipindi vinavyokuja, ili hata unapoenda kule ulikotoka ukafanye kazi katika mbingu zilizofunguliwa. Mtu ambaye anaishi maisha ya kutokusamehe, mbingu zake zimefungwa. Lakini ukiishi maisha ya msamaha, mbingu zimefunguliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wakati huu naomba tusimame. Nimezungumza mambo ya msamaha. Yule ambaye anasema nina uchungu ndani ya moyo wangu, usione aibu. Tuko hapa kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo ili tukainuke na kuangaza. Yoyote ambaye anasema, mchungaji, kuna kitu ndani ya moyo wangu kinaniuma, nataka niombewe hapo mbele, njoo. Kuna mtu nimeshindwa kumsamehe, nina majeraha, nina uchungu, nimeomba peke yangu lakini nimeshindwa. Watumishi wa Mungu wapo, tutakuombea. Watumishi wa Mungu tupo, tutakuwekea mkono ili mbingu zifunguke kwa ajili yako. Na kusubiri. Na wewe ambao umekuja, anza tu kuwaza, mwambie Mungu naachilia. Anza, kama ni mtu mtaje mbele za Bwana, mtaje mbele za Bwana. Na kama upo njoo, usione aibu. Kabla hatujakuombea, naomba mwambie Mungu, kusamehe nimejua ni lazima. Na mimi nataka niishi maisha ya uhuru, nisifungwe. Shetani asinichezee, shetani asipate nafasi kwenye maisha yangu. Mwambie namsamehe yule mtu. Na wakati huu nitakaribisha viongozi, tutakwenda kuomba. Hata kama ulifanyiwa kitu namna gani, hata kama ni gumu, mwambie Mungu ninaachilia. Kuna mwingine tunakusubiri, tunakusubiri mwingine. Hata kama ni miaka miwili iliyopita. Unajua Absalom aliishi na kile kinyongo kwa miaka miwili. Hakujua kama ana kinyongo. Naomba viongozi, tutakuwa tunawekea mikono huku. Mama mkurugenzi, karibu.
Haleluya mama. Haleluya. Naomba niongezee kwamba usiposamehe uchungu kabaki ndani yako ni mauti. Yaani inakupeleka kwenye kufa. Inakupeleka kwenye nini? Kwenye kufa. Alafu Mungu anakuita we mpumbavu kwa sababu ungeweza kusamehe lakini ukuacha kusamehe. Ndio maana nasema hasira inakaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Na mpumbavu huyu hawezi kuomba maombi yakasikika. Kuna adui anakuja kushambulia kwa njia zote unazoweza. Hebu leo achilia huo ugumu. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie.
Kwa sababu nguvu yako mwenyewe huwezi. Mwambie Roho Mtakatifu, huyu mtu ameniudhi, huyu John ameniudhi, Bwana amefanya hivi, anifanya. Sema wazi mbele za Mungu na Roho Mtakatifu. Na hatimaye Bwana aenda kulifuta ile kwako, kwa kumeachilia moyo wako.
Amen. Naomba viongozi tutakatwa kwa tunakuwekea mikono, tupate nafasi. Tupate nafasi nzuri ya kuwaombea. Mama Kapange yuko hapa.
Zaidi, zaidi ni
Mkurugenzi, naomba tuje huku tutakuwa tunaomba. Na mweka hazina sijui kwa. Hebu sema maneno haya. Naomba asante. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Ukiwa umefumba macho yako. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimesikia neno kuhusu msamaha. Na umesema makwazo hayana budi kuja. Ninaomba ukanipe nguvu na neema ya kusamehe. Roho Mtakatifu, nitie nguvu, nguvu ulionipa iliyo ndani yangu ikaniwezeshe nikamsamehe, nikawasamehe wale walionikosea. Na kuanzia leo nataka nikusikie, na kuanzia leo ninakataa roho ya uchungu, roho ya hasira, roho ya kulipiza kisasi kwa jina la Yesu. Ninakataa mauti, roho ya mauti ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kulipiza kisasi ninaikataa, na kila roho chafu iliyoingia ndani yangu kwa sababu ya uchungu, leo hii ninaomba ukanifungue kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka nikupe sasa muda wetaja kitu ambacho hao watu waliokuumiza wataje mbele za Bwana kabla hatujaomba pamoja na wewe. Tayari? Tayari? Sema, mwambie Mungu akupe neema. Mwambie Roho Mtakatifu, niko, nifungue, niweke huru. Ninakataa kila gereza la kutokusamehe. Ninakataa kila hukumu, kila kifungo. Haya, nisikilize sasa. Umeshaomba sasa hivi utaomba tena. Hebu niangalie. Pepo wakati mwingine anaingia ni kama upepo. Kwa hiyo utatoa hewa yako. Hebu achama kichwa chako. Unaachama kichwa chako hivi, alafu unasukuma hewa yako nje. Usiombe. Wewe utaomba. Ndio maana nilikuwa nataka wapate nafasi. Pata nafasi kidogo, wapate nafasi, wasibanane sana. Wasibanane sana. Umenielewa? Kila mtu ameniona. Achama kichwa chako, panua kinywa chako. Haya, toa hewa nje. Toa tena. Toa tena. Endelea. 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 Wewe usiombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa mamlaka uliotupa ukasema tutawaponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa. Tunakwenda kinyume na kila roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu. Tunakwenda kinyume. Nataka watumishi, naomba muitikie kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, tunakwenda kinyume nayo. Achilia, achilia wamama hawa. Roho ya uchungu, roho ya uchungu uliyeingia ndani yao, toka, toka, achilia maisha yaendelee, endelea, achilia, achilia, achilia roho ya uchungu. Naomba wekeni mikono wakati tunasema kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu, Roho ya uchungu, Roho ya uchungu uliyoingia ndani yao, Achilia, Achilia maisha yao, Achilia ndoa zao, Achilia afya zao, Roho ya uchungu, Roho ya uchungu, Tunasema nawe, Tunasema nawe,
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Binti huyu, Kila roho ya uchungu uliyoingia ndani yake, roho ya kulipiza kisasi, Mwachilie, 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 Toka, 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 Toka.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mwachilie mama huyu.
Kwa jina la Yesu.
Mwachilie binti huyu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu, roho ya hasira, Nasema roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya kulipiza kisasi, roho ya kulipiza kisasi, roho ya hasira, roho ya hasira.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Saidia wachungaji.
Kwa jina la Yesu.
Saidia wachungaji. Roho ya kulipiza kisasi, roho ya kulipiza kisasi, Achilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mama huyu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Pepo.
Kwa jina la Yesu.
Tunasema kila pepo la hasira.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pepo la hasira.
Kwa jina la Yesu.
Pepo ya hasira.
Kwa jina la Yesu.
Pepo ya kujiua.
Kwa jina la Yesu.
Mwachilie mama huyu.
Kwa jina la Yesu.
Mwachilie binti huyu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu toa hewa yako kwa hebu toa hewa yako. Fungua tena kinywa chako wa mama. Fungua kinywa chako. Naomba usiangalie wengine. Toa hewa yako, toa hewa yako. Shirikiana na sisi tunavyokuambia. Mlete huyu binti hapo. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Kila roho ya uchungu. Kila roho ya uchungu. Kila roho ya uchungu iliyoingia ndani ya binti huyu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya chuki.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kulipiza kisasi.
Kwa jina la Yesu.
Tunasema nawe.
Kwa jina la Yesu.
Nasema nawe.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia, mlete, mlete.
Kwa jina la Yesu.
Robosheke. Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Pepo uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Pepo uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Pepo uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Jivue.
Kwa jina la Yesu.
Ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Jivue.
Kwa jina la Yesu.
Achilia moyo wake.
Kwa jina la Yesu.
Achilia hisia zake.
Kwa jina la Yesu.
Achilia hisia zake.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Shakara baba baba baba. Shakara baba baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Toa hewa yako. Shakara baba baba baba. Shakara baba baba. Roho ya hasira.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kulipiza kisasi.
Kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake.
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 Kwa jina la Yesu.
Naomba mumshike vizuri tafadhali. Wamama msaidieni, wahudumu wako hapa. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba. Shakara baba baba.
Ni pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, ni fahamu Yesu, nijue Zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, oh, nifahamu Baba, nijue pendo lake na wokovu wake oh, zaidi,
Zaidi, zaidi,
nimfahamu Yesu,
nimfahamu Yesu,
nijue
jue pendo lake.
Yes. Funguka.
wokovu wake.
Funguka. Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Pepo.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yao.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu mwenye nguvu aliyeshika maisha yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kisasi.
Kwa jina la
Roho ya kisasi.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kisasi.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kutokusamehe.
Kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka za giza zilizokuwa zinawatesa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Pepo.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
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 Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya hasira.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kujiua.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Hebu mlete tena yule binti ni muombe. Shaka rabashaka. Rabasaka rabasheke. Rabasoko robosheke. Rabasaka rabashaka rabasaka. Rabasaka rabashaka. Rabasaka rabashaka rabasaka. Rabasoko robosheke rabasaka. Rabasoko robosheke rabasaka. Rabasoko roboseke rabasaka. Rabasoko. Yes. Yes, be set free. Funguka binti yangu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa moyo wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Receive inner healing.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kwa sababu ya muda nimkaribishe mwenyekiti, karibu. Mungu abariki.
Ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tusimame tafadhali.
Utuponyaye.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Oh, wewe ni Bwana.
Wewe
Juu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa hujasamehe, lakini usijue ya kwamba hujasamehe. Ninataka wote kwa pamoja tufanye ukiri huu. Sema, Bwana Yesu, tumeisikia sauti yako, ni sauti ya neno lako ya kwamba tunasamehe kwa ajili ya faida yetu binafsi. Sema, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie ili mimi nisamehe na kuachilia kabisa. Sema, Roho Mtakatifu unisaidie ili nisamehe. Mwite tena Roho Mtakatifu. Ita tena Roho Mtakatifu. Ita tena Roho Mtakatifu. Ita tena Roho Mtakatifu. Nisaidie nisamehe. Ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie kuwasamehe wote. Naomba unisaidie niwasamehe. Na leo hii baada ya kusikia neno kwa hiari yangu, ninatangaza kwa kinywa changu ya kwamba nimewasamehe wote walioniumiza, walionifanyia mabaya. Kwa kinywa changu ninatangaza kuwasamehe. Nataka kila mmoja kwa kinywa chake tangaza msamaha sasa. Tangaza msamaha, tangaza msamaha. Tumia kinywa chako, tumia kinywa chako, tangaza msamaha, kwa sababu imani pia inakuja. Tangaza msamaha. Randoria basika, randoria basika. Ninatangaza kuwasamehe.